Naam, mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, karibu kwenye simulizi ya kusisimua. Nikuombe ufuatane nami ili kwamba uweze kujifunza kitu. Jina langu naitwa Dr. Tobias. Simulizi yetu inasema hii ndiyo sababu namchukia mke wangu. Huyu bwana alipofika nyumbani kwake akitokea kazini,akaangalia simu yake akaona inaita,kucheki kumbe ni namba ya mkewe, na wakati huo wanaangaliana, maana ameshafika ndani, mkewe yuko kwenye kochi sebuleni. Aha, sasa mbona unanipigia wakati nishafika mke wangu? Wewe si unajifanya una akili nyingi kunizidi,sawa, endelea na hiyo tabia. Tangu mchana simu yako haipatikani, umekuja kuiwasha ulipokaribia kufika hapa ndani. Mke alijibu kwa ukali, huku jamaa akitikisa kichwa kuonyesha kusikitika, maana mkewe hakupaswa kumlaumu wakati ndio kwanza alikuwa kafika. Mke wangu, kwani umeniuliza kuna tatizo gani mpaka unanilaumu kwa kunihukumu namna hiyo? Kwa nini usiniulize kwanza habari za kazi? Kwa nini usiniulize kulikwendaje kazini? Kwa nini usinipokee kwanza uniandalie maji nioge? Hivi unajua ni kiasi gani nimechoka? Mbona unaniongezea mzigo mzito zaidi? Ha, yaani unataka wewe uandaliwe maji? Ilikuwa ni sauti ya mkewe ilisikika. Unataka wewe uandaliwe maji uondoe uchovu? Uchovu gani kama sio uchovu wa kulala na mahawara wako? Simu ulifunga ya nini? Ilikuwa ni sauti ya mwanamke ilisikika. Jamaa ilibidi aishiwe neno, japo alikuwa na majibu ya kutosha. Ni kwamba simu za mkewe zilimchosha kiasi kwamba anapokuwa mbali naye anaona ni afadhali afunge simu. Ulipofika muda wa kulala, mke aliongea usiku mzima na mmewe. Alijitahidi kunyamaza kimya tu. Kile kitendo cha kunyamaza kimya mwanamke alikitafsiri kama dharau kubwa kwake. Ilibidi alale. Asubuhi na mapema mwanamke alianza tena kuliamsha dude tena. Jamaa akawahi kuamka ajiandae kwenda kazini. Mama akasema, naomba unijibu maswali yangu yote ya jana. Ulijifanya kuondoka kinyemela. Hivi ni nini hatima ya ndoa yetu? Mbona hueleweki wewe mwanaume? Mimi kwako ni nani? Unanichukuliaje? Ni nani hao wanakupa hiyo jeuri kiasi kwamba umeanza kunidharau kiasi hicho? Jamaa hakujibu hata neno moja. Badala yake akafungua mlango akawa anatoka. Ile kufungua mlango, mwanamke akamshika mkono asoke. Jamaa akatumia nguvu kutoka nje akielekea kwenye gari yake. Mke akamwambia, huondoki hapa. Haki ya Mungu mume wangu, hautatoka hapa. Mume akasema, nitaondoka na hautaamini. Mke wangu, nadhani hujawahi kuniona natumia nguvu zangu. Umenizoea wewe mwanamke, na usinifundishe kukutandika. Sina rekodi za kupiga, hata wadogo zangu wanajua sijawahi kuwapiga. Jamaa akaita mlinzi afungue geti. Geti ilipofunguliwa, mke akaenda kusimama mbele ya gari. Nimekwambia leo hutoki, la sivyo unigonge nife. Nasema tena, labda unigonge nife tu. Jamaa akamwambia, mke wangu, naomba utoke mbele ya gari. Ondoka mbele ya gari. Mme akaanza kuhesabu, 1, toka. Mke akasema sitoki. 2, toka. Mke akamwambia sitoki. 3, toka. Mke akasema sitoki. Jamaa akakanyaga mafuta gari ikaanza kuja mwilini kwa mwanamke. Mke alichokifanya, kwa sababu maisha hayana spare, mke akaamua kukaa pembeni. Hasira zote zikaishia kwa mlinzi. Mama akamgeukia mlinzi, eti we mlinzi, ni kwa nini ulikuwa unafungua geti? Mama alichokifanya akamzaba kibao yule mlinzi. Jioni ya saa 9 mke akamchungulia Misa kwenye WhatsApp, akamwona yuko online. Labda hasira zilikuwa zimeshapungua.
Mke akateksti akamwambia, husband, habari za saizi. Jamaa akaslide bila kufungua ili isionekane kama imesomwa. Akatoka online saa ile ile na kuzima data, akaendelea na mambo yake pale pale ofisini, huku akimsimulia rafiki yake kila ambacho kinachoendelea kwenye familia yake. Ameshanianza huyu mwanamke, ilikuwa ni sauti ya mme akizungumza na staff wenzake. Ameshaanza huyu mwanamke, sihitaji stress saizi tena, aniache, yani usiku mzima sijalala, ni kesi zisizokwisha, yani sina amani na ndoa yangu. Aisee, huyu mke wangu anaongea sana. Mwanzoni tukiwa kwenye uchumba hakuwaga hivi, yani najuta kuoa msichana kama huyu. Ilikuwa ni sauti ya mme akizungumza na staff wenzake ofisini. Hapa ningemjibu tu hii SMS, angetaka kuendelea na viporo vya kesi zake za asubuhi na usiku. Mimi nimeshachoka sana ise. Halafu ndio kwanza ndoa yetu changa. Hebu fikiria, asubuhi natoka kuja ofisini ananiuliza nisitoke mpaka eti nimjibu maswali yake ya kipuuzi kabisa. Nilipolazimisha akaja kusimama mbele ya gari, eti ni afadhali nimuue. Yaani hakuna amani kabisa nyumbani. Huyu mwenzangu ni msumbufu na ndiye aliyenisababishia nianze kupenda kuangalia mpira usiku, na si kwamba napenda mpira, ila nakwenda kupoteza muda tu. Jamaa yake alimwonea huruma sana, akamjibu, pole sana mshikaji wangu, maisha ya ndoa wakati mwingine ni ndoano. Mke wake alipoona kimya, akamtext tena kwa meseji ya kawaida, akamwambia, husband, vipi, mbona umetoka hewani mara baada ya kuona text yangu? Akajibu kwa mkato, kifurushi kilikuwa kimeniishia. Dada akafanya haraka akamuunganishia kifurushi cha internet cha mwezi mzima. Akamtumia message tena, fungua data nimekuunganisha. Jamaa akajibu, nikifungua data simu ina 6% tu, itazima chaji sasa hivi na umeme umekatika mke wangu. He, mbona uishui sababu we mwanaume? Basi ngoja nikupigie. Basi jamaa akapokea. Mama akaanza tena kutiririka. Alafu mbona ni mwongo mwongo wewe? Unajifunga mwenyewe. Wewe umeniambia umeishiwa MB. Naomba tuheshimiane mume wangu. Hukuniambia habari ya chaji, na mimi nishakujua tu unakwepa kuchat na mimi. Na hao malaya wako wanaokufanya bize kila wakati, mwisho wao unakuja. Ilikuwa ni sauti ya mkewe iliyosikika kwenye spika za Tecno. Alafu we mwanaume utakufa mapema. Mimi nakwambia ukweli, mimi ulinikuta mzima kabisa. Ole wako nije nipate hata kaswende, ndio utamjua baba yangu yukoje, na atakufanyia kazi kisawasawa, na ikiwezekana mikono yako itakatwa aiweke kabatini iwe kumbukumbu ya milele. Naona hao mbwa wako wameshakusaulisha kabisa wosia wa baba. Tulipokuwa tunaoana, jamaa akakata simu akazima moja kwa moja. Dada akamtext tena, asante, tutaonana jioni ukija, ninakusubiri. Mpenzi mtazamaji wangu, ni nini kilichoendelea? Nikuombe usikose sehemu ya pili. Msimulizi wako naitwa Dr. Tobias. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, ni kuombe uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare. Asante kwa kunisikiliza.